Saki huyo akishuka pamoja na mwanasheria Fatma Karume wakiwa wamewasili hapa katika viunga hivi, na hilo ni kadablasha la mafaili ambalo wao binafsi walioweza kufika nayo. Huyo ni Feisal sasa akiwa naye pia ameshawasili hapa katika viunga hivi vya Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, ni kuja kusikiliza hatima ya kesi hii, kile ambacho kilichokuwa kimeorodheshwa. Ni wanasheria hao wa Young African, siti ya mbele akiwa ni CEO mkuu wa kikosi cha Young African Andre Mtine, naye pia akiwa ameshawasili hapa, na pamoja na mwanasheria mkuu Simon Patrick, naye pia akiwa wanawasili hapa kuja kusikiliza hatima ya kesi hii inayowakabili watu hawa wa Feisal Salum pamoja na wengine ambao hii leo ni baadhi ya viongozi hao sasa wameshafika hapa, na siti ya mbele akiwepo ni CEO mkuu Andre Mtine, wakiwa wameshafika hapa sasa, wakiwa na wao wanasubiri nini hatima ambayo uko ndani itakayoenda kusemekana. Wanafunga vioo kwa lengo la kutokupata bugza yoyote, kutokupata shida yoyote. Na humo ndani akiwepo mwanasheria mkuu wa klabu ya Young African Patrick Simon, naye pia wameshawasili hapa kuja kusikiliza hatima ya kesi hii. Sasa akiwa nasikiliza kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye, na sisi Shingo TV tutahakikisha kwa kupatia update mbalimbali zinazotokea hapa katika viunga hivi cha chama cha mpira Tanzania TFF na mambo mengine. Kufika hapa taratibu za TFF ilisemekana kwamba ifike tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni Feisal huyo baada ya kufika hapa ni kuja kusikiliza shauri lake ambalo lililowekwa siku hii ya leo. Nini hatima ya kesi hii na nini hitimisho la kesi hii? Macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye, na muda si mrefu watakuja uongozi wa Young African hapa ikiongozwa na mwanasheria wa Young African Patrick Simon pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Young African Andre Mtine. Hao pia wote watahusika hapa kuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii ambayo TFF waliweza kuiandikia tarehe ya mwezi huu wa 5 tarehe 4, ambao hii leo ndo amekuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii. Majibu na masikio tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapa. Na gari hili jeupe ndilo gari ambalo alilokuwa mwanasheria wake mkuu Jasmine Razak, na pia akiwa ameshawasili hapa, na kama unavyomtazama huyo ni mwanasheria wake sasa huyo Razak, Bibi Jasmine Razak akiwa na yeye ameshafika hapa katika viunga hivi vya TFF kuja kusikiliza hatima ya kesi hii kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri na tuangalie kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye ni kuhusiana na kesi ya mustakabali mzima wa kesi hii, kwamba nani ambaye atatoka kuwa mshindi hii leo na nani ambaye atatoka kuwa bingwa wa hii leo wa kesi hii. Ni macho sasa na masikio tusubiri kile ambacho kitakacho kuja kutokea na kile ambacho kitakacho kujiri hapo baadaye. Gari nyeupe akiwa ni mwanasheria mkuu ni Jasmine Razak akiwa amekaa siti ya mbele na huku akiwa amevaa ushungi mwekundu, na gari jeusi akiwa Feisal Salum pamoja na mama yake mzazi wakiwa wapo nyuma kabisa siti, wakiwa wanasubiri utaratibu ambao utakaoandaliwa na TFF kuingia ndani kwenda kusikiliza nini hatima ya kesi hiyo. Nilikwambia mara kwanza kuhusiana na mwanasheria mkuu wa klabu ya Young African.
Simon Patrick, hao nao pia bado hawajafika hapa, pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Young African Andre Mtine, nao pia bado hawajaweza kufika hapa. Tusubiri kile ambacho kitakachojiri kwa muda huu, na sisi Shingo TV tutaendelea kukusogezea habari popote pale ulipo. Ni magari hayo yamejiri, yamefika hivi sasa kuja kusikiliza kesi ambayo ilikuwa imepangiwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 siku hii ya leo. Tusubiri kile ambacho kitakachoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi kuhusiana na kesi hii. Nani ambaye atatoka kuwa mshindi wa kesi hii na nani ambaye atakuwa ametoka kidedea siku hii ya leo. Hii ni Shingo TV, tuendelee kukusanyia matukio yote yatakayotokea hapa. Kufika hapa taratibu za TFF ilisemekana kwamba ifike tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni Feisal huyo baada ya kufika hapa ni kuja kusikiliza shauri lake ambalo lililowekwa siku hii ya leo. Nini hatima ya kesi hii na nini hitimisho la kesi hii? Macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye, na muda si mrefu watakuja uongozi wa Young African hapa ikiongozwa na mwanasheria wa Young African Patrick Simon pamoja na mtendaji mkuu wa klabu Young African Andre Mtine. Hao pia wote watahusika hapa kuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii ambayo TFF waliweza kuiandikia tarehe ya mwezi huu wa 5 tarehe 4, ambao hii leo ndo amekuja kusikiliza nini hatima ya kesi hii. Majibu na masikio tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotokea hapa. Na gari hili jeupe ndilo gari ambalo alilokuwa mwanasheria wake mkuu Jasmine Razak, na pia akiwa ameshawasili hapa, na kama unavyomtazama huyo ni mwanasheria wake sasa huyo Razak, Bibi Jasmine Razak akiwa na yeye ameshafika hapa katika viunga hivi vya TFF kuja kusikiliza hatima ya kesi hii kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri na tuangalie kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye ni kuhusiana na kesi ya mustakabali mzima wa kesi hii, kwamba nani ambaye atatoka kuwa mshindi hii leo na nani ambaye atatoka kuwa bingwa wa hii leo wa kesi hii. Ni macho sasa na masikio, tusubiri kile ambacho kitakacho kuja kutokea na kile ambacho kitakacho kujiri hapo baadaye. Gari nyeupe akiwa ni mwanasheria mkuu ni Jasmine Razak akiwa amekaa siti ya mbele na huku akiwa amevaa ushungi mwekundu, na gari jeusi akiwa Feisal Salum pamoja na mama yake mzazi wakiwa wapo nyuma kabisa.